Wilaya ya Muheza tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya, lakini kwa upekee kwa kufufua uwekezaji katika nchi yetu. Sisi leo wana Muheza tumekuwa wanufaika wakubwa na sera ya uwekezaji ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiendeleza nchini. Hapa wilayani Muheza tuna viwanda vikubwa vinne, tuna viwanda vya tani 61 na tuna viwanda vidogo 1386. Na leo ni furaha kwenye viwanda hivyo vikubwa vinne, leo kimoja hapa tunakuomba uweze kutufungulia kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Mama Samia oye! Serikali ya wilaya, jukumu letu kwanza kuhakikisha tunawaunga mkono wawekezaji hawa na kuwatengenezea mazingira ya wezeshi ya wao kufanya biashara. Lakini la pili, sisi hapa Muheza ndio tunaongoza Tanzania kwa uzalishaji wa zao la machungwa na viungo. Kwa Tanzania bara tunazalisha zaidi ya tani 300,000 kwa mwaka. Muheza oye! Sisi jukumu letu sasa kuwaunda ushirika wa machungwa, lakini ushirika wa viungo, ili kutoa fursa kwa wawekezaji hawa waweze kupata bei nzuri ya kuweza kupeleka mazao yao sokoni na waweze kushindana kwenye soko. Lakini pili, ni jukumu letu kuwafanyia branding. Mimi na timu nzima ya serikali ya wilaya tumeshaanza kutembelea viwanda hivi na kuanza kutoa fursa za kuvitangaza ili watu wengi wanaotamani kuja kuchukua bidhaa basi waweze kuchukua bidhaa hapa Muheza.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwavuta kwa ukaribu sana wawekezaji kwa kutengeneza mazingira rafiki ya wao kufanya shughuli zao. Mazingira hayo ni pamoja na kuweka taasisi wezeshi ambazo zinasaidia wawekezaji kuweza kufanya shughuli zao ndani ya taifa letu, na matokeo yake ndio hiki ambacho tunakiona hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekagua, tumepitia na kuona shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea katika eneo hili, jambo ambalo limekuwa faraja zaidi ya asilimia 90 ya watu ambao wanafanya kazi hapa ni kina mama. Miradi hii ni muhimu sana kwa sababu inatoa ajira, lakini pia uzalishaji wao unachangia katika pato la taifa letu. Kwa hiyo ni miradi ambayo ina matokeo makubwa sana katika uchumi wa taifa letu. Baada ya kupitia na kukagua, tumeona shughuli zote jinsi ambavyo zinaenda na Mwenge wa Uhuru umeridhika kwa shughuli ambazo tunaenda.